Sio kwa kumalizia hili, inasemekana range ya Dulla Makabila ipo garage sasa hivi, hatumuoni nayo tena.
Kwamba mbovu. Sasa si kawaida, mbona binadamu anaumwa anaenda kupimwa sindano.
Kwamba range amenunua hajafika hata miezi 6 isharibika.
Sasa kainunuaje? Labda kama kanunua kwa mtu, binadamu anaumwa. Anazaliwa leo anakufa leo. Au anazaliwa leo anazaliwa na malaria. Umeelewa? Kwa hiyo kununua range leo, leo range leo kwenda gereji sio tatizo. Binadamu pia anazaliwa leo anakufa leo, binadamu pia anazaliwa leo anapata malaria leo, au mbu kama masa ngapi? Kwa hiyo hiyo yote ni matokeo tu. Kwa hiyo kama inaumwa itatibiwa gereji itapona, kama sisi tunavyochoma sindano. Kwa hiyo mdogo wangu mwacheni.
Ni kweli lakini ipo garage.
Eh?
Ni kweli ipo garage.
Mimi sijaiona sasa gereji, sijaenda kwake siku mbili hizi, niko busy na kazi.
Mbona haiposti kama mwanzoni?
Kama sasa vipi? Sasa na gari jipya, labda na gari jingine. Ana Alphard na nini, ana gari nyingi. Kwa hiyo unajua unaweza kupata gari ukawa namna nayo. Ukishaipata unajua umeshaimiliki. Yaani kama mke.
Hem, tuambie neno moja ambao wanasema kwamba Dulla labda alipanic kwa ajili ya kuonyesha tu show off, lakini yale maisha kama design alikuwa hayawezi, maana kuitibu, kuihudumia range sio kitu kidogo.
Bana hela nyingi Dulla, kuhudumia range sio shida zake. Watu wanaongea tu. Range mafuta mshinde. Sio kweli. Yuko vizuri ndugu yangu. Hana tabu kwenye hilo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.